Bila shaka ulimisi kushuhudia show za NBC Premier League, kwa maana ulimisi ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa wacha nikwambie, moja ya maswali ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza, kwanza Simba na Yanga zitakutana lini mara baada ya kuchezwa kwa mchezo wa kwanza, kwa maana ya mzunguko wa kwanza. Sasa rasmi ligi ilisimama, lakini imetolewa ratiba yenye marekebisho ambayo bodi ya ligi kuu Tanzania imefanya na kuyaweka hadharani, ambapo wametoa tarehe rasmi ambapo Yanga na Simba zitakutana Machi 8 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hii ikiwa ni mechi ya marudiano ya ligi kuu soka Tanzania bara ya msimu huu ambao tunazungumza hapa. Lakini nikwambie kwamba ratiba hiyo ya awali ama ratiba ya awali kabla haijafanyiwa marekebisho ilikuwa inaonyesha kuwa miamba hiyo miwili itarudiana Machi mosi mwaka huu, kwa maana ratiba iliyotoka hivi sasa imefanywa marekebisho ikiona Machi 8 watakutana. Ratiba hiyo pia mpya imeonyeshwa kuwa ligi kuu itamalizika Mei 25 mwaka huu kwa uwepo wa mechi nane zitakazochezwa katika viwanja na miji tofauti, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia mechi siku ya mwisho zinakuwa nyingi kweli kweli. Na nikwambie pia marekebisho hayo ya ratiba ya ligi yamefanyika baada ya kuongezwa ama kusogezwa mbele michuano ile ama mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanacheza ligi za ndani kwa maana ya CHAN 2024 ambayo yalitarajiwa kufanyika hapa nchini katika nchi pia za Kenya pamoja na Uganda kuanzia Februari mosi hadi Februari 28 mwaka huu, lakini mambo yamekwenda tofauti. Kwa baada ya kwenda tofauti, kilichotokea ni kwamba rasmi tarehe sasa imetolewa ya michuano hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo watu wengi walikuwa wameimisi kweli kweli, imesimama. Sasa Simba na Yanga zinakwenda kukutana katika mchezo mwingine muhimu kweli kweli, na miongoni mwa michezo ambayo mikali, bila shaka kila mmoja anaweza akakubaliana na hilo ambalo nalizungumza, na ni miongoni mwa michezo ambayo watu wengi wameimisi kwa kiasi chake kwenda kuitazama ama kuishuhudia mechi ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na Yanga Sports Club. Tuambie, miongoni mwa mechi hizi zimekuwa zikiibua hisia kwelikweli kwa wananchi, hususan mashabiki wa timu zote mbili. Kwa hivi sasa kuna vita ya kugombania nafasi ya kwanza, tukiona tofauti ya alama moja baina ya Simba na Yanga. Kwa hiyo atakayefungwa hapa atakuwa amepitwa, ama mwenzake atakayemfunga atakuwa amempita na kupunguza alama. Lakini nikwambie pia kwamba michezo hii pia itaendelea kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo Simba watacheza na Tabora United, wakati pia Yanga nao wakiwa na kibarua kingine cha kwenda kucheza mchezo mwingine. Mchezo gani? Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Yanga wao watakutana dhidi ya Kagera Sugar, ikiwa ni Februari 1. Februari 2 ni Tabora United dhidi ya Simba Sports Club pale Tabora. Miongoni mwa mechi nyingine ngumu kwelikweli ndio hizo ambazo zinasubiriwa na kungojewa kwa hamu kutokana na namna ambavyo timu za Simba na Yanga zilikuwa watu wamemiss kuzishuhudia show zake za ligi kuu.